Baada ya kupata uongozi akaitisha babake Yaqubi na ndugu zake waletwe Masr, waletwe katika nchi ya Misri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atueleza pindi alipokutana na wazazi wake na familia yake mara ya kwanza, alipomwona babake baada ya miaka mingi ya kuteswa na kutupwa katika kisima na kufanywa kwamba yeye awe mtumwa, awe slave, mpaka mwisho akafungwa jela, kisha baadaye akafanywa waziri mkuu, akawa yeye ndo mwenye kukontroli kila kitu katika mji wa nchi ya Masri. Alipoona wazazi wake, falamma dakhalu ala Yusuf awa ilayhi, walimkimbilia na wakawa ni wenye kumkumbatia. Awa ilayhi abawaihi, kisha akawaambia wazazi wake, waqala dkhulu misra insha Allahu aminin, ingieni Misri na hapa mutapata amani katika nchi hii ya Misri. Sababu ya kuwakinaisha babake na mamake wasirudi Badia, akamwambia hakuna haja ya kwenda Badia, Masri hapa kuna amani, msitoke, bakieni na mimi.